Ricardo Momo nadhani hajajipa sifa yake vizuri. Kumbuka mwaka 2000 na ngapi Ricardo alienda Qatar 2005, ameishi katika familia yetu ndio mtu wa kwanza kupanda ndege alikuwa katika Wasafi. Alienda Qatar kwa sababu ya kucheza mpira, soka ndio lilimpeleka huko. Ameishi Qatar kwa sababu ya mpira, lakini unajua tena kiwango kidogo kufika kule kwa magoli matano akalapia goli moja mara kosa kati ya hiyo familia wakamrudisha. Lakini mtu ambaye anapenda pia na mpira anafahamu kweli kweli. Kutajia baadhi ya mabalozi, lakini sasa hivi kwa sababu tunaelekea katika burudani, kwenye burudani kuna mabalozi na burudani pia. Kama tumezungumza kwamba sisi taasisi yetu chanzo chake ni muziki, na hii Wasafi Bet chochote kinachoingia ndani lazima muziki, burudani ifanyike. Hapo tuna rosto, kuna mikoa tumefika muda mrefu kuperform. Kwa tuko na listi kubwa wasanii ambao watakuwa baada ya shughuli za mpira kumaliza kaka zetu hapa, sisi tunakinukisha, tunapiga show mpaka watu wanapochoka. Wakumbusha tena, hakuna kiingilio. Kiingilio ni wewe kuwa na mkeka wa Wasafi Bet, kuwa na application ya Wasafi Bet, ni kuwa mshirika wa Wasafi Bet. Maana kama uko sasa hivi mtaani, hakikisha una download, hakikisha unacheza mikeka yako. Na mimi nikiwa mkoa wowote, ukiniona, ukinionyesha application yako au unacheza una mkeka wa Wasafi Bet, una bingo. Yaani unafanana wote. Kama ulicheza kwa shilingi 10,000 na kupa 30,000. Yaani ukiniona nionyeshe tu popote ukiniona. Sasa hivi nimeleta kakangu anaitwa H-BABA. Huyu bwana ukienda Mwanza pasipo baraka zake kazi unayo. Kazi nzito unayo. Anaweza kufanya chochote akakuwekea mvua tu. Utahangaika naye wewe. Sasa unapokuwa na watu kama hao, unaona unakuwa na usalama zaidi. Kwa sababu bwana sio tu mwanamuziki, sio tu eti balozi, kwa bahati mbaya bwana mpira nadhani sio la kuzungumza, anaujua kweli kweli. Kwa hiyo jamani, akiwa anawaelekeza sehemu ya kubashiri, msikize kwa makini, kwa sababu mnaweza kupigia kupitia namna ya kuelekeza kubashiri. Eti baba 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 baba.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hamis Ramadhani. Hechi baba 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 baba. Hii ndio slogan kubwa kuliko slogan zingine za watu wengine. Nadhani wote mmeona kilichotokea na kinachoendelea. H-BABA kuwepo hapo hapa, kuna watu hawakupenda hata niwepo hapa. Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Diamond Platnumz Simba kwa kuniamini, kwa sababu wengi mnajua na mnafahamu mbishi alikuwa H-BABA tu, MWIJAKU sio mbishi wala ana ubishi huo. Juzi kaanza kuulizia eti anaulizia kadi ya ndege. Hivi wewe kweli uko sawa? Na kikubwa mmeshuhudia wenyewe, mmeona mimi nimekaa hapa pembeni, niko na madada Zuchu ambaye ni shemeji yangu. Ni sawa. Lakini kuna kauli watu wengi wanapenda kusema kwamba fulani ni chawa, ni chawa, ni chawa, ni chawa. Lakini nyinyi angalieni H-BABA alikuwa amekaa wapi, alafu angalia wenyewe wamekaa wapi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wale ndugu zangu, kujifananisha na H-BABA ni ngumu kidogo. Utamtoa Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuimba muziki, lakini yule mwingine kwanza nikuombe kitu kimoja bwana MWIJAKU, nikutake Kwanza umtake radhi Bwana Simba. Umekuja kusema hapa habari za Mwambino. Hapa hakuna habari za Mwambino. Hapa kuna Wasafi Bet na Diamond Platnumz Simba. Tajiri. Boss. Sasa unakuja hapa unaanza kututetea habari za Mwambino hapa nani? Hapa kuna Diamond Platnumz Simba ndio jina lake kubwa. Usitubadilishie jina bwana. Usituharibie jina. Au majina yako ya waganga hatuyataki. Kama umepewa maelekezo na mganga, ifikie leo ndio mwisho. Diamond hawezi kushuka mpaka Mungu akipenda. Kwa niaba ya wana Mwanza, mimi ni Msukuma natokea Mwanza, nasema kuwepo kwenye hii familia ya Wasafi Bet kwangu mimi, nasema atakayekuja kunitoa hapa sijui nani, kwa sababu mimi ndo nafanya mpango wa kumtoa MWIJAKU kabisa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Sasa wote mmechelewa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Kwa hiyo Wasafi Bet bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. sasa H-BABA bingwa la mtaa. Na mengi ya kuzungumza, lakini leo sio siku yangu ya kuzungumza sana. Nataka nishukuru uongozi mzima wa WCB. Pili, tukija kuzungumzia kuhusu Wasafi Bet, sasa nataka niwaambie kitu kimoja sasa kizuri sana. H-BABA bana mpaka kuingia Wasafi Bet nimetumia njia kubwa sana. Kwanza narudia kwa kusema, narudia na leo mbele yenu, sababu lile tukio tulifanyia Mwanza, tukafanyia Dar. Diamond Platnumz Simba na Sibu, naomba unisamehe ndugu yako. Mwanaume unatakiwa ujifunze kuomba msamaha, sio kuomba msamaha kwa wanawake tu. Nataka niwaambie hicho kitu. Kuna watu wameweza kuomba msamaha kwa wanawake tu, lakini mwanaume mwenzie ana time naye, anakaza. Mimi kikubwa ni kwamba safari yetu inaanzia Mbeya, moja kwa moja Mbeya. Tarehe 27 atakuwa Mbeya na Wasafi Bet kule. Sasa ndio utamjua H-BABA ni nani. Hakuna cha Baba Levo, hakuna cha MWIJAKU. Afu mimi tofauti sana. Hivi hamjagundua? Ukimwona Baba Levo na MWIJAKU unahisi kama watu wanaongea sana, lakini H-BABA ukimwona sio mwongeaji. Sogeza mic ndio utamjua H-BABA. Wewe sogeza mic ndio utamjua H-BABA. Tumepishana. Hali ya Baba Levo mimi naijua, nimembeba sana Baba Levo mimi, anajua. MWIJAKU nimembeba sana wakati anatoka Kigoma kaja THT, mimi ndio nimempokea. Mimi nachotaka tu kusema MWIJAKU, Baba Levo, sisi wote hapa sasa hivi maisha yetu yanaenda, tunakula, tunaishi, familia zetu zinakula, zinaishi, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu ni kwamba tukutane Mbeya, tukutane Morogoro, tukutane Dar es Salaam. Mr. Bingwa la mtaa H baba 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 kupitia Wasafi Bet. Tuko pamoja sana. Simba, Dangote, Plasma. Hatari. Achana ule.
Ameshajipa kuwa yeye ni Mr. Bingwa